Wakati Bibi Margarita alikutanisha wakimbizi pamoja na wakaaji wa Bugo, wakimbizi walionyesha wazi ya kwamba serikali ya Bugo ndiyo chanjo ya shida zote ambazo zinazopitikana pa Bugo Sud. Jambo hiyo ilihuzunikisha sana shefu wa Bugo. Tukienda pa Bugo Nord, Mutima alishakia Kambale mpaka akienda elezea mwalimu ya kwamba anamzania akiunda njama fulani, lakini hakukuwa na uhakika. Mwalimu hakufuatilia mawazo na masemi ya binti Mutima. Najua mnakuwa wengi mkihitaji kufahamu itaendelea namna gani historia hizi. Tusikilize kwanza kipindi cha leo ili tuelewe zaidi.
Make tunakuwa batu yake, make saa chef ndeko anakuya na tunatoka na kwa enquête toile fond twende tuandike
Eh? Hata njo marabu. Ashapoteza wakati, mimi niko na mareportage za kupitisha saa hii.
Ndeko njo mara kwanza nafanya hivi.
Hakuna, anachelewa tu. Nyie mumujue muzuri nyie kosa. Hakuna.
Ah, consœur Nora.
Eh, na wewe uko hapa?
Oui, nami niko invité. Mara ni chef Ndeko njo anatuita conférence de presse.
Acha kusema dada. Mie njo niko napenda nijue nini niko natwitia hivi. Naona kabisa alita ba journaliste yote ya mwingine. Nadhani kuko jambo ya lazima sana yenye iko natwitia hivi.
Maraba, hii ni occasion à ne pas rater. Leo tunapashwa muuliza juu ya mashida zetu tuko nazo hapa Bugo Sud.
Tuchunge sasa tusikie kama chef Ndeko atajibia kwa maulizo zetu.
Ah, jambo kwa wote. Bon, mbele ya kuanza ningependa nijue kwanza kama kila mtu anajisikia bien. Bon, munapenda nibaletee kafe wala maji?
Nora, miomo nikunywe kafe.
Wangu, hapana. Usifanye hata hii erreur. Hii kafe haiko ya maana kwetu.
Sawa, bishias pale.
Okay, kama kuko mwenye atakunywa atajisaidia basi baadaye. Kama nilibaita hapa ni kusudi nibapatie hali ya hapa kwetu Bugo hii masiku. Na mbele ya kuanza ningependa kwanza tujiunge na jamaa ya kijana Simba benye biko banalia kifo yake. Chers journalistes, tungiobserve quelques moments de silence kwa kukompatir na ile jamaa. Merci cher journaliste. Nilitaka tu nibajulishe kama ndafanya yangu yote iwezekanayo ili kukuwe mwangaza kuhusu hali yenye Simba alikufa ndani, sababu ni huzuni sana kuona majirani balikimbia usalama mdogo kwabo, si tukabapokea hapa kwetu na roho ya mzuri, tukabapokea kwa amani, lakini bahari batushukuru ni abo njo banaanza kugeukia jamaa zetu kusudi batuue. Vraiment cher journaliste, hata na nyinyi munaona kama ile hali iko sawa? Tusikilizane, tusikilizane. Mi najua byenye niko nasema. Nasema hivi, tuko nafanya maankete, niko na service kabambi ya renseignement, na kazi yenye bale batu biko banafanya iko inaleta matunda. Na mambo ya kwanza inaonesha kama bakimbizi ya Irusangi banaweza husika na kifo ya kijana Simba. Hamwezi shangala namna gani bakimbizi balikutaniwa pale kwenye Simba alifanya ajali minite kidogo avant ile ajali ifanyike. Wandugu, na inaonekana kama bale batu mwa hii dossier biko suspect. Tungali tunaendelea na mauchunguzi, musiku za kukuya mutayua verite yote. Bon, mie saa vile shefu wa hapa Bugo na bala pia kama serikali ya hapa kwetu Bugo haiwezi kubali batu ya kutoka nje bakiye kuharibisha usalama hapa kwetu. Ile haitawezekana.
Bwana Ndeko, naona hii maneno kuhusu wakimbizi iko buzito sana. Tulitaka tujue, eske uko na mapreuve za hii maakization zako?
Nora, bon, question yako haieleweke.
Utanielewa bwana chef. Nasema hivi, haiko kukuwa mahali ambapo ajali ilifanyika njo kusema mtu anahusika na ajali.
Tuelewane, tuelewane. Nora, tunasikia ulizo. Tusikilizane cher journaliste. Musisahabu kama sie bote tuko na mapashwa ya kukinga Bugo yetu mbele ya maadui wake. Musisahabu kama munapashwa tumainia viongozi wenu. Mie Ndeko kiongozi wenu. Kama niliwaalika hapa ni sababu hali iko mbaya sana. Bon, hii kidogo njo nilikuwa nao ya kuwaambia. Na mimi nashukuru kila mtu kwa kuitika aliko yangu. Musiende mbio, mupite ku sekretaria, kuko habari kidogo juu yenu. Na kuko tangazo kidogo yenye kila mtu atapitisha ku radio yake saa ya kupitisha habari.
Mimi Message gani tena ile chef Ndeko anataka tupatia?
Najua nini ya kuifanya sasa alikuwa nasema. Vraiment, mi si comprendre.
Tuchunge tuone.
Kambale.
Bwana Kipasi.
Ikala hapa nite bahudumu.
Asante sana.
Eo. Uko mwenye iko humu. Watumishi humu biko wapi? Kama nani mwemba kati ya kazi mwinga ndani.
S'il te plaît Bwana Kipasi.
Yanga?
Nilikuwa unisamee kwanza kadogo, nilikuwa na ka proposition.
Kambale. Biko hai. Bado kwa sawa huko alezi hapa.
Oh, hapana. Mambo ni sawa kabisa, eh? Lakini nilikuwa nasema haingekuwa mzuri twende ikalia ngambo nyingine kule.
Kambale. Wapi kule unasema?
Si pale mkale kakwen, eh? Hakuna mwenye anajua kama tuko humu.
Ah, wali jetu. Okay, hizo unapenda?
Njoo.
Twende. Lakini mimi sipendake mamujojo niko mgondo. Mimi napenda nikale fasi kwa najisikia à l'aise.
Na wewe tu.
Juu mtu akipia ovyo ovyo, mimi natosha meno.
Antuka wewe mimi nakutumaniaka kwa ile ngambo. Uko grand maître wa karate.
Compliment please please. Alijetu. Inga kabisa. Ikala hapa.
Merci sana.
Bwana, nituletee chupa mbili ya bulongo moto kule.
Bwana Kipasi.
Enga?
Merci sana. Lakini sikunywake tena pombe.
Beti Kambale. Njoo kusema nini? Mwanaume mwenye anajiheshimia anapasha tumia vere kidogo juu asisimue akili mu kichwa yake. Eh? Bwana, inatoka wapi tena bila kutokukunya?
Aha. Mwalimu alishaka tukataza kwa nakunywa pombe ya makali hivi.
Unasema nini? Mwalimu njoo baba yako? Unataka mkamata sawa na nini? Kambale. Mbona alishaka bakamata mafikiri?
Pardon. Nitaka tusema gisi anataka tuuzi na mafundisho ya aina hata maana.
Wala. Manake utamaliza chupa moja ya kuyala ya bulongo moto.
Banipatie tu hayo nioneshe matata yangu.
Pale unaanza ishi sawa mwanaume. Niambie kwanza. Ile misio inafikia wapi? Mimi niliombaka tu saba eleve yangu yote balendaka kule ku centre ya ule mwalimu. Na japo nilikwambia ufanye yako yote asipataki tena baklia.
Bwana Kipasi.
Enga?
Niko na ile nia tena sana. Lakini sawa vile nilikwambia kwa telefoni. Ni kazi ya nguvu.
Ha? Ni ya nguvu hai.
Vijana wengi balisha tumainia sana ule mwalimu mwa ile centre. Kwa kusema kweli ni kugumu sana kugeuza roho ya ule kugumu sana. Tena muile sale ya sport vifaa yote inaenea na tena ni vya mupya mupya.
Mupya mupya gani? Sikia kwanza Peti. Hatuwezi tika ile centre ya ule mwalimu kwa ya kwanza hapa Bugo Nord. Haone kama iko natuletea ba étranger.
Mimi najua. Lakini
Lakini nini? Kama kazi na kushinda, uniambie basi nitafute mtu mwingine.
Hapana bwana Kipasi, hapana. Haiko vile njoo nilitaka sema. Ni chubi inanichanganyisha kichwa.
Usisahau Peti. Kama tuko tunafanya hivi yote, ni juu ya kudefendre hii Bugo Nord. Iko Bugo yetu hii.
Ndiyo bwana Kipasi.
Sasa mtoni bwinyi uko napiga itaiva saa ngapi?
Bandugu, msubiri kidogo buivye mzuri. Butoi, bui itaieneza izogira mabi murinda. Msubiri tu kidogo, mtakunywa dakika chache.
Mubaya gani mutumbu? Ile bui kama itaniruma mutumbu inirume mutumbu. Hali ya hii njara yenyewe nilisha kusikia. Njara inaniruma sawa kironda. Mimi natafuta kufa na njara kweli.
Hehe, maana yanje. Butoi, unasema unataka kufa? Sasa vingekuwa kama Bi Margarita angetutumia kabunga ka kidogo kamindi humo mukampi.
Bi Margarita naye bwana. Ah, naye hangituma hata bunga ya mingi sana kusudi tufanye bugari. Pahali ya hii bui. Anasababu kama bugari ndio inakazaga mtumbu.
Hariko rasazi. Kumega ushaka kubura ishimwe. Pale ya kushukuru kuona natukumbuka. Wewe unaanza nungunika.
Budukumbuka gani?
Bandugu yangu, bagenzi banje, bagenzi banje.
Kabura, unatoka wapi hivi unakuya mbio mbio? Kabura anakuya mbio mbio anaanza tulisha kumuima kubuyi. Angalia gopo zetu zote shie ziko wazi. Mtu niko tunatuambia tungoya tuje kama itageuka maharagwe au nini.
Ah, mimi siko nasema kwa juu ya hii bui. Mara hapa sasa ndio mwisho wetu hii. Tunakufia hapa.
Nibiki Kabura, niki kitagenda. Si useme venye unaona.
Uliza hii kwanza.
Wakati nilikuwa nakuya hapa mkambi, mimi napita pale ku biro ya Ndeko. Mimi nakuta iko naongea na wapasha habari hapa Bugo Sud, na iko nawaambia kama si wakimbizi ndio tunahusika na kifo ya Simba.
Niyumviye nje nyina n'amatwi yanje. Ndeko anasema wazi kama sie wakimbizi tuko kikwazo hapa Bugo.
Oh, ah. Hii radio nayo hapana, iko hapa. Aha. Hapa nako hakuna. Radio gani inaweza katala kupitisha tangazo yenyewe niliwaambia ba journaliste bote bapitishe? Ah. Okay, inapaswa kuwa ni hapa.
Wasikilizaji wapenzi, ni mwisho wa habari kwa mchana wa leo. Tunafika mwisho wa habari wetu kwa mchana wa leo kwenye Radio Bugo, lakini acha tuwakumbushe mtaasari.
Oh la la. Ingine kidogo tu ningipitwa kipindi ya habari yote.
Jambo Papa Ndeko, nilitaka
Margarita, ikala kwanza.
Abe?
Mimi napashwa fata hata kama habari yenyewe inafikia mwisho.
Kama tulivyowajulisha, kundi ya wanafunzi wa shule la msingi lenye kupatikana kando ya shimo ya dhahabu walitekwa nyara na watu wasiojulikana. Tutawapashwa kwa urefu habari hizi katika vipindi vyetu vya kesho. Aksanti kubaki chonjo ya redio yenu. Bye bye.
Oh Mungu we. Tena banakamata watoto en otage. Mama kama hii halitaisha wakati gani?
Hapana Margarita. Sijue njoo habari gani hizi yenye haba ba journaliste ya majina tu biko banatangazia watu.
Eh?
E pourtant kuko habari za lazima zenye watu banapashwa jua. Mimi nashangala abazitangaze.
Nini chef Ndeko? Manake unataka tuambie kama habari za kukamata watoto en otage tena banafunzi haiko habari za watu wanapasha jua.
Margarita, usiniuzi. Njoo habari gani zile? Mie peke nilipatia bapasha habari ya mzuri yenye walipashwa kupitisha kwa radio yao. Eh? Lakini hakuna hata radio mwenye inaipitisha.
Bwana Ndeko, kuko nini?
Ah.
Mbona mimi sikuelewi? Unasababu kama ba journaliste biko huko kupitisha information yenye banataka.
Mina kulapia Margarita. Aba ba journaliste ya majina, aba ba journaliste ba escroc. Ndabaadibisha.
Maraba.
Je, unaona uhusiano utaboreshwa namna gani kati ya wakimbizi wa Irusangi na wakaaji wa Bugo? Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kuaimer, kucommenter, hata kupartager yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.